Napenda nimtukuze Mungu wa madhabahu hii. Nina shuhuda tatu. Ushuhuda wa kwanza naanza kwa ajili ya mdogo wangu. Jumapili iliyopita nilishuhudia kuhusu mdogo wangu kwamba tumepata mtoto wa kike, lakini kupitia madhabahu hii aliombewa hapa, mimba zilikuwa zinatoka, zilitoka mimba 6. Mimba ya 7 akanipigia ikiwa na miezi 5, akaniambia dada, na hii naona kama inataka kutoka, na mimba zinatoka miezi 5 6, yani anaelekea kujifungua fungua hapo ndo zinatoka. Alivyonipigia nikamuunganisha na baba. Nilipomuunganisha na baba, baba yupo Msumbiji, Maputo. Baba akamwombea kule kule na ile mimba ikutoka mpaka anajifungua. Sasa
Basi upige makofi sasa.
alipojifungua mimi sikuwa na mawasiliano naye. Kwa hiyo yani simu yake imeharibika na mume wake ya WhatsApp imeharibika. Kwa hiyo hawakutupigia tena. Ila ilikuwa Alhamisi, kwa sababu alijifungua Jumamosi. Alhamisi nimetoka zangu chuo nafika Mbezi. Mungu ni wa ajabu sana. Tumshike Mungu jamani. Nimefika Mbezi, nimewasha tu data, inanipigia namba ya Msumbiji, namba ngeni. Nikapokea, ananipigia analia, ananiambia dada, mimi nakufa. Nikamwambia haufi. Akaniambia dada, mimi wameniambia damu imeisha. Hapa wamenichangia watu wa Tanzania, wameungana kama watatu wamenichangia, nimeongezwa chupa kama 2, sio nasema 3 zile. Nikasema haufi, unapona. Akaniambia dada, nimevimba mwili mzima. Yaani unavyoniona hapa siwezi kutembea. Nimelala tu kitandani. Alafu upande wa figo ameniambia figo yangu sijui inatakiwa itolewe, sijui imefanya nini? Yaani asielewi elewi. Kwa hiyo nimewekewa mrija wa mkojo, siwezi kuinuka. Namaliza kila kitu hapo hapo. Nikakuta sauti inaniambia chukua namba mpigie mchungaji. Akaniambia nimepiga, baada ya dakika 3 akaniambia nimepiga hapo, okay, inaonekana hayupo online. Nikasema acha nimpigie mimi. Nikampigia mchungaji hakupokea. Nikakumbuka leo ni Alhamisi na ilikuwa mida ya saa 11 kasoro. Sauti inaniambia nenda. Nenda ukaombewe, maana baba aliniambia nisikanyage hapa. Kwa hiyo nikasema,
Kwa nini nilikwambia usikanyage?
ulisema nisimame, umeniombea na mimi nisimame niombe.
Mpe Yesu makofi.
Basi nikatoka nikafika hapa, nikakuta baba anaombea watu kama wawili watatu. Baba alivyoniona nikamwambia, ehe, umekuja kufanya nini? Nikamwambia baba, nimekuja kwa ajili ya kitu hiki, mdogo wangu tu. Nataka uniombee kwa ajili ya mdogo wangu. Akasema simama hapa. Akaniombea. Sijui nini kiliendelea, maana mimi sikujua chochote kilichoendelea, maana nilianguka, ila ni kupitia mdogo wangu. Mimi nimefika nyumbani kwa sababu hakuwepo hewani. Kesho ananiambia dada, kesho yake dada, mimi ni mzima wa afya. Yaani hata kile kidude kile cha mkojo mimi hakuna.
Matendo makuu ya Yesu haya. Mpe Yesu makofi jamani.
Akaniambia hapa ninachosubiri huwezi amini hadi mwili umepungua kabisa. Ninachosubiri hapa waje wanitoe. Lakini kuna daktari wangu ambaye alinipokea vizuri, atanitoa Jumapili. Kwa leo ametolewa. Namtukuza Mungu wa madhabahu hii.